Karibu katika hii sehemu ya pili ya hii simulizi inayoitwa Majaliwa. Msimulizi wa simulizi hii ninayekusimulia anaitwa Uncle J, na hii ni Simulizi Mix. Tuliishia pale ambapo yule mzee Majaliwa alikuwa amemsimulia Dr. M mkasa mzima wa maisha yake, na alipomaliza Dr. M alivuta pumzi ndefu sana, kisha kuna kitu akawa anahitaji kuweza kumwambia mzee yule, mzee Majaliwa. Je, alimwambia nini? Basi karibu. Mzee wangu. Ndio kijana wangu. Kwa mkasa ulionisimulia, kwanza nakupa pole sana rafiki yangu. Nakupa pole sana mzee Majaliwa. Asante sana dokta. Ni majaliwa yake Mungu Baba. Sasa rafiki yangu, acha kwanza nikuandikie hapa kwenye kadi lako wakupatie chakula maalum, special diet, sababu unahitaji kupata hivyo. Dr. M aliteremka kutoka pale kitandani alipokuwa amekaa na kusimama. Kisha akachukua ile kadi na kuanza kuandika huku akisema, jambo la pili rafiki yangu mzee Majaliwa, chochote kile utakachokuwa una hamu nacho ambacho hakimo katika vyakula nilivyokuandikia, tafadhali naomba unijulishe, nitakuletea mimi mwenyewe. Asante sana dokta. Asante sana rafiki yangu. Hamna shida, mengine zaidi tutajadili siku nyingine. Dr. M kwa siku ile aliagana na mzee Majaliwa, kisha kaondoka zake. Zainabu alikuwa anafika katika hospitali ya Muhimbili mara kwa mara kwa madhumuni ya kumleta mama yake. Lakini mara zote hizo huwa anaenda na kaka yake Amani. Na walipofika hapo hospitalini ni lazima kwanza wamtafute Dr. M, kisha ndipo waendelee na kilichopeleka pale, ambapo mara nyingi huwa ni kuongeza dawa za mama yao au mama yao kufanyiwa ukaguzi wa afya na maendeleo ya tiba yake. Siku moja Zainabu alikwenda yeye na mama yake tu. Kaka yake Amani alikuwa na shughuli zilizomfanya asiweze kuambatana nao siku hiyo. Bahati mbaya siku hiyo Dr. M naye akawa hayupo hapo hospitalini, naye alipata dharura ya kazi za kutoka nje ya hospitalini hapo. Zainabu alipofika pamoja na mama yake, ilibidi apokewe na daktari mwingine kijana mwenye asili ya kiasi, yani Kihindi, mwenye mchanganyiko na mwenye sura ya Jamal. Daktari huyo kijana aliyewahi kumuona kati ya madaktari vijana anakuja mara kwa mara kumleta mama yake. Daktari yule kijana mara alipomwona Zainabu alimwendea na kumlaki kwa tabasamu, uchangamfu na bashasha, huku akimwambia, karibu sister, karibu sana, samahani, Dr. M amepata dharura ya kazi nje kidogo, hivyo usiwe na wasiwasi, sisi tupo tutakuhudumia. Aliongea hivyo yule daktari mwenye asili ya kiuchotara akamgeukia mama yake na Zainabu na akamsalimu, akamwambia, shikamoo mama, karibu, twendeni huko. Zainabu na mama yake walichukulia hali hiyo kuwa huenda Dr. M baada ya kupata dharura amemwagiza huyo mwenzake kuwapokea na kuwasaidia. Aliendelea kusema na kujitambulisha yule kijana wakati wanamfuata. Akawaambia, mimi ni Dr. Faim, na wewe? Akawa anamuuliza Zainabu ambaye alikuwa kati yake na mama yake. Mimi ninaitwa Zainabu. Sawa Zainabu, sasa twendeni kule ofisini. Waliingia ofisi moja ndogo. Dr. Faim akaenda akakaa nyuma ya meza ya ofisi na kuwakaribisha wakae mbele ya meza hiyo palipokuwa kuna viti viwili. Baada ya kukaa na kuwauliza shida yao, Zainabu alimweleza kwamba wamekuja kuchukua dawa na kupata maagizo juu ya matumizi yake. Hamna wasiwasi. Faili lako liko wapi? Zainabu alimkabidhi Dr. Faim faili la mama yake ambalo walikwisha kulichukua mapokezi.
Dr. Faim alilipokea kisha akamwambia, sasa Zainabu, twende huku, mama anaweza kubaki hapa hapa na atasubiri tu, usimpe tabu ya kuzunguka zunguka. Twende kwenye dawa. Zainabu aliinuka na kumfuata. Wakati wanatembea kuelekea kwenye dawa, Dr. Faim alimuuliza, samahani Sister Zainabu, huyu mama ni nani wako? Ni mamangu mzazi. Ah, kwa hiyo wewe ni binamu yake na Dr. M? Kwani vipi Dr.? Mbona maswali binafsi yamezidi mno? Hapana Zainabu. Siulizi kwa nia mbaya. Tulifahamishwa kwamba huyu mama ni shangazi yake na Dr. M. Zainabu aliona hakuna haja ya kubishana kwa hilo, hivyo akakubali kwa kusema ndio, mama yangu ni shangazi yake na Dr. M. Kwa hiyo unakubali kwamba wewe ni binamu wa Dr. M? Ndio. Dr. Faim alitabasamu na kuendelea kusema huku akitembea taratibu kabisa. Alitamka kama vile anazungumza peke yake. Dr. M ana binadamu mrembo sana, ana binamu mrembo sana. Zainabu hakujibu lolote, lakini alikwisha kuanza kuhisi harufu ya panya wa kuoza. Walifika kwenye sehemu ya dawa, wakachukua dawa zinazohitajika, kisha msafara wa kurudi ofisini ulianza. Dr. Faim ndiye alianza kusema, Zainabu, sijui una shughuli gani jioni ya leo? Zainabu alimwangalia kwa kukunja uso na dalili za kuwa hajamuelewa, lakini hata hivyo akamjibu, sina shughuli yoyote jioni ya leo isipokuwa kazi za nyumbani. Sawa, iwapo nitataka nikuone, nina maana tukutane, ninaweza kukuona wapi? Nadhani hivi sasa tumekwisha kukutana na vile vile tumeshaonana pia. So hivyo Zainabu, nina maana kukutana faraga. Zainabu alishtuka kidogo na kusimama badala ya kutembea. Alitulia kisha akatoa sauti ya chini chini lakini yenye mkazo na akamuuliza, faraga? Ndiyo faraga. Tukutane faraga, mbona umeshtuka? Kwa sababu sikuelewi dokta. Unielewi kivipi? Wewe hujui kukutana faraga? Sielewi ni kwa sababu zipi zitakazokufanya mimi na wewe tukutane faraga. Kwa sababu nataka tujuane zaidi ya hivi tunavyojuana sasa hivi. Na kama sitaki, nina maana sitaki kukujua zaidi ya hivi. Nitasikitika sana, lakini kwa nini ukatae? Na kwa nini nikubali? Dr. Faim aliangua kicheko, kisha akasema kwa kujiamini kumwambia Zainabu, ambaye kwa wakati huo Zainabu alikuwa amekwisha kasirika na ile tabia ya yule Dr. Faim. Unataka kuniambia nini? Ina maana wewe ni mmoja wa wale wasichana wanaodai kuwa wao ni mabikra bado na usichana wako? Sijidai kwamba mimi ni bikra, isipokuwa nikuulize na wewe kuwa unataka kunieleza nini? Kwamba mimi ni msichana. Msichana anayethubutu kusema hapana kwa mvulana yeyote yule unayenitongoza, anayenitongoza, sawa? Zainabu alisema hayo kwa sauti ya uchungu sana, kiasi Dr. Faim alitahayari kidogo, lakini hakunyamaza. Sasa usinielewe vibaya mrembo Zainabu. Jambo lolote lile ni lazima liwe na mwanzo. Ninajaribu kukutaka tukutane sababu ninakupenda. Unajua tangu siku nilipokuona kwa mara ya kwanza ulipomleta mama yako hapo hospitalini ukiwa na kaka yako, nilitia nia ya kukupata ili uwe mpenzi wangu. Sikuwa na maana kwamba eti huwezi kusema hapana, lakini sioni sababu kwa nini mimi na wewe tusipendane. Sioni sababu wewe kunikataa. Eh? Naam. Zainabu kwa wakati huu alikwisha choshwa na Faim licha ya kuchukizwa naye. Alijibu kwa kujikaza, akampa samahani Dr. Faim, mimi tayari ninaye ninayempenda na tayari huyo mtu ni mchumba wangu, kwa hiyo sina nafasi ya kukupenda wala kukutana na mtu mwingine faragha. Samahani sana katika hilo. Baada ya kuyasema maneno haya, alidhani itakuwa ndio mwisho wa mjadala wao, lakini kumbe yule Dr. Faim alikuwa bado anaendelea. Sasa basi kubali hata kwa kuibiana tu. Mimi naridhika. Kuibiana kupo. Eh?
Nina hakika huyo unayesema ni mchumba wako upo wakati na mahali anatembea na wasichana wengine pia. Naam. Badala ya kumjibu, Zainabu alimwangalia kwa jicho ambalo lilimueleza kijana huyo kila kitu kuhusu chuki na kwamba msichana huyo alichukia mvulana huyo. Alimchukia mno mvulana huyo sana kwa wakati huo. Kisha alikwenda haraka haraka akamchukua mama yake na kuondoka sehemu hiyo bila hata kuaga. Msikilizaji, yaani ukimpata mwanamke kama Zainabu, shukuru Mungu ndugu yangu. Mwanamke ambaye yuko tayari kulinda penzi lako. Mwanamke ambaye yuko tayari kumkatalia mwanaume mwingine yeyote kwa sababu yako. Angekuwa mwanamke mwingine hapo angeshajishaua. Oh, kumbe tunaweza kuibia eh? Hamna shida, tuibie tu, lakini mimi na mume wangu Shenzi kabisa wenye tabia kama hizo. Zainabu alimueleza Dr. Im kila kitu kilichotokea na kuzungumza kuhusu mahudhurio yake ya hospitali, na hakumficha tabia Dr. Faim na jinsi alivyomtongoza. Siku moja Dr. Im alimchukua Zainabu na kwenda naye kumsalimia mzee. Yule mzee Majaliwa. Mzee Majaliwa alifurahi sana. Wakati huo hali yake ilikuwa inaridhisha sasa. Sasa iwapo utaruhusiwa, unafikiri utakwenda wapi mzee wangu? Dr. Im alimuuliza mzee Majaliwa. Mzee Majaliwa aliinamisha kichwa chake chini kwa muda wa dakika chache, kisha akanyanyua uso wake. Akamuuliza, kwani wewe rafiki yangu unafikiri nitakwenda na kuishi wapi nikitoka hapa? Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza mzee wangu. Kwa umri huu nilionao na kwa yote yalionifika, sioni sababu kwa nini nisiwe na karibu na Mola wangu. Kwa nini sio karibu na Mola wetu Subhana? Mimi bwana mdogo nikitoka hapa na kwenda kuishi msikitini, bado ninamudu kufanya huduma ndogo ndogo kama vile kufagia na kupiga deki. Nitakwenda kufanya huduma hizo msikitini. Naamini ipo misikiti mingi inayohitaji huduma hizo, na riziki yangu itatoka kwenye, tunasema itatoka kwa Mwenyezi Mungu. Je, kama nitataka kuishi na wewe, mimi pamoja na mama yangu na wewe nyumbani kwetu, utakubali? Swala la kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni pahala popote na wakati wowote, ili mradi tu utekeleze ibada zako, utakuwa karibu na Mungu. Je, utakubali kuja kuishi na mimi? Sio swala la kumkufuru Mungu. Lakini dokta, mimi nilikuwa na familia yenye watu na wanawake na wanaume. Mungu amewachukua wote na akakataa kunichukua mimi, japokuwa nilikuwa ninataka iwe hivyo. Sikufa wala sikuuawa. Nimefungwa miaka kadhaa, lakini pia nimetoka. Basi ni kuwa Mungu anataka niishi maisha ya upweke. Kwa hiyo acha mimi niende nikaishi tu msikitini. Nitajumuika na wenzangu wakati wa swala tu. Hapana mzee Majaliwa, usiseme hivyo. Unajua itakuwa ni kumchukiza Mungu. Hakukuacha hai na kukurudishia uhuru ili uwe mpweke, la hasha. Si hivi tumekutana mimi na wewe? Ingawa tu marafiki, lakini tunaweza kuishi kama baba na mtoto wake pia, au sio? Ni kweli kabisa Dr. Im. Tunaweza kuishi mimi na wewe kama baba na mtoto wake, lakini nikwambie siri iliyoko moyoni mwangu. Ya, niambie tafadhali, niambie mzee wangu. Nina hisia mbaya. Ninahisi kila ninachokuwa karibu nacho. Nina hisia mbaya. Ninahisi kila ninachokuwa karibu nacho. Nina maana kila mtu nitakayekuwa naye karibu na kuhisi kuwa ni familia yangu, basi mtu huyo atapatwa na janga. Zamani bwana mdogo, mpaka hivi sasa nitakupenda sana kama rafiki yangu, pia kama mwanangu. Sasa naogopa iwapo tutaishi pamoja, sijui, lakini ninahisi kama na wewe utapatwa na majanga. Janga la idhara au la umauti.
Majambo ambayo nisingependa kufike mwanangu. Naamini nawe pia mpaka sasa unanipenda sana. Lakini niache nikaishi msikitini. Huenda mimi nina gundu, sitaki nikuletee matatizo. Ninaheshimu hisia zako baba, mzee wangu, rafiki yangu. Na kuruhusu utekeleze uamuzi wako, lakini ninaamini baadaye unaweza ukabadili mawazo yako. Na wakati huo mimi na Zainabu tutakuwa tumeshaoana, Mungu akijalia. Kwa hiyo nitakuomba uje tuishi pamoja na mimi, mama pamoja na mke wangu inshallah. Amin, amin kijana. Naam. Basi wakaagana hivyo. Waliagana hivyo. Sasa wakati anarudi kwenye eneo la hospitali toka alivyotoka kumsindikiza Zainabu, Dr. Imu alikutana na Dr. Faimu ambaye alitangulia kumsalimu. Habari za saizi dokta? Nzuri tu, habari gani? Dr. Imu aliitikia kwa sauti ya chini na sio yenye kupendezwa. Ah, salama tu. Naona unatoka kumsindikiza binamu yako Zainabu, au sio? Yeah, ndio. Binamu yako amekwisha kuchumbiwa? Nadhani amekwisha kukueleza kwamba tayari ni mchumba wa mtu. Sasa unataka nini kutoka kwake? Hivi, ngoja nikuulize kitu. Huyo mchumba wake ni nani? Mind your business. Naam. Msikilizaji, siku zilizofuatia hazikuwa na matukio yoyote yasiyo ya kawaida. Dr. Im aliendelea na kazi zake kama kawaida, huku uhusiano wake na Zainabu ukiendelea bila vituko vya aina yoyote. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, ikadhihirika wazi ya kwamba mchumba wa Zainabu hakuwa mwingine bali ni Dr. Im. Ilifikia wakati mzee Majaliwa akawa amepona maradhi yake na akaruhusiwa kutoka pale hospitalini. Hii ilikuwa ni furaha kubwa mno kwake na kwa Daktari Im, lakini pia ilikuwa ni huzuni kidogo, kwani ilimaanisha kwamba hawataweza kuonana kwa ukaribu kama ilivyokuwa wakati mzee Majaliwa alipokuwa pale hospitalini. Kama alivyoazimia, mzee Majaliwa akaishia kuwa makazi yake ni msikitini, akifanya ibada na kuhudumu msikitini kwa kufagia, kupiga deki, kujaza maji kwenye mabilika na kutawadhia na mambo mengine kama hayo. Kwa upande wa uhusiano wa Im na Zainabu, posa ikapelekwa rasmi. Posa ikapokelewa. Mzee Musa Hussein ambaye sasa ndiye aliyekuwa ni mjomba wa Im na mwanae Jabir ambaye sasa ndiye alikuwa ni kaka wa Dr. Im walikuwa mstari wa mbele katika kuwasilisha posa ile kwa kina Zainabu. Lakini Im alihakikisha kwamba mzee Majaliwa naye alikuwepo kwenye msafara wa kuwasilisha posa ile, na mzee Majaliwa akahudhuria bila hata kukosa. Ebana, taratibu za ndoa baina yao zikaanza, mahali ikapangwa na ikatolewa, tarehe ya ndoa ikapangwa na ikasubiriwa. Ilikuwa ni miezi, zikabaki wiki na hata zikabakia siku chache tu kabla ya ndoa ile iliyosubiriwa kwa hamu, hamu, hamu sana. Kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa na kwa namna iliyotarajiwa. Siku moja kabla siku ya ndoa, Dr. Im alimfuata mzee Majaliwa pale msikitini kwake na akampelekea kanzu mpya. Kijana wangu, hii kanzu utaivaa kesho tukienda kuoa mzee wangu. Nataka sote tupendeze siku hiyo bwana. Au unasemaje mzee wangu? Alimwambia kwa bashasha, na mzee Majaliwa alicheka kwa furaha. Safi sana bwana mdogo, bwana harusi. Haina shaka kabisa, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana rafiki yangu. Haina shida mzee wangu, rafiki yangu. Mimi nitakufuata saa 1 asubuhi hapa msikitini kesho, uwe tayari. Tutasubiri sote nyumbani kwetu hadi muda wa kwenda kuoa utakapofika. Sawa? Inshallah mwanangu. Mimi nitakuwa na kusubiri hapa hapa, utanikuta.
Mzee Majaliwa alimwambia hivyo, kisha wakaagana. Siku ile alirejea mapema tu kutoka kazini mapema tu, na akaamua kutulia nyumbani kusubiri siku iliyofuata ili afunge ndoa. Usiku ule akiwa amelala, alishtushwa na simu yake ikiita. Alikurupuka na kuipokea. Akaipeleka sikioni kwake bila hata ya kutazama ni namba ya nani aliyopiga. Hello? Dr. Im, nahitaji msaada wako tafadhali, hali mbaya huko. Nani mwenzangu? Naona umenitambua kwa jina. Tafadhali Dr. M, tena tafadhali sana. Kwanza naomba samahani kwa kukukera usiku huu, lakini nakuomba ufike hapa nyumbani haraka iwezekanavyo. Nina mgonjwa mahututi anayehitaji msaada wa daktari. Tumejaribu kuwasiliana na madaktari wasiopungua watatu, lakini tumeshindwa kuwapata mawasiliano yanao. Kwa tumekupata wewe, tunaomba msaada wako. Ni swala la kuja kumuona huyu mgonjwa tu kwanza, na kisha unaweza kutupa ushauri wako tumpeleke hospitali au vipi. Tafadhali dokta, tusaidie. Dr. Im kwanza alibaki akiwa ameduaa, asijui nini la kufanya. Lakini kabla hajatoa jawabu lolote juu ya msaada unaotakiwa kwake, sauti ile iliendelea kusema kwa uhakika kabisa. Ni barabara ya Market Street, nyumba ya pili kutoka nyumba ilipo kona ya Tick Street na hiyo ya Market Street, jengo lililoandikwa Trump Building, flat ya chini kabisa. Mlangoni imeandikwa namba 2 kwa maandishi meupe kwenye kibao cheusi. Ni matumaini yetu kwamba utafika. Tafadhali. Natanguliza shukrani dokta, tunakuomba uje haraka sana. Asante sana. Simu ile ikakatwa kabla hata hajapata nafasi ya kujibu chochote kile. Alipojaribu kubofya simu yake ili aweze kupata kumbukumbu za namba ile, alikuta simu ya huduma ya vibandani. Alichukua muda kidogo kufikiri, alafu akaamua aende huko alikoitwa. Alivaa nguo zake haraka haraka, akachukua mfuko wa vifaa vyake vya udaktari, kisha akatoka chumbani kwake na kwenda kumgongea mama yake na kumfahamisha habari za simu ile aliyoipokea na uamuzi wake wa kwenda huko alikoitwa. Mamake na Im alikuwa ni mzito kidogo kumruhusu mwanae kukubaliana na lile jambo la wito huo wa usiku. Walianza kubishana, akamwambia Im, hawa waliokupigia simu unawafahamu ni kina nani? Kusema kweli mama siwafahamu, hawajajitambulisha kwangu. Sasa huoni mwanangu kwamba unafanya jambo la hatari kwenda kwa watu usiowajua? Mama, mimi siwafahamu, lakini na hakika wao wananifahamu na ndio maana wamenipigia simu. Isitoshe mimi ni daktari mama, ni wajibu wangu kuitikia wito wa mgonjwa wakati wowote ule. Sawa baba, lakini saizi ni usiku, alafu watu usiowafahamu wanakuita kweli? Sehemu niliyoagizwa kufika ni Upanga, katikati ya mji, sio kando ya mji wala vichochoroni. Sio na wasiwasi mama. Hata huko katikati ya mji pia kuna maovu yanayotendeka mwanangu, mimi siwezi kuacha kuwa na wasiwasi. Mama, naomba tu niombee mama. Nitarudi tu mwanao nikiwa na furaha. So unajua ni jinsi gani ninavyosubiri siku yangu ya kesho ili niweze kufunga ndoa. Usihofu, kweli mama ya kuonana. Kweli ya kuonana mwanangu. Sawa, naomba Mungu urudi nyumbani hapa. Urudi na furaha kuliko hiyo uliondoka nayo. Inshallah. Amina. Kweli Dr. Imo alitoa gari lake nje ya hapo na kuelekea Upanga. Alipofika barabara aliyoagizwa, alipunguza mwendo, aliendesha polepole huku akigeuza shingo yake huku na huku kwa kukodoa macho kusoma majina ya mitaa kwenye vibao vya Mark na Tick. Baada ya hapo, haikuwa tabu kukiona iko kibao na kuitambua nyumba ya ghorofa iliyoandikwa Trap Building. Bila tabu, alipoendesha gari yake akasogelea nyumba hiyo, aliona wazi wazi kibao kilichoandikwa namba 2. Aliingesha mbele ya mlango huo uliopo sehemu ya chini ya jengo hilo. Akateremka kwenye gari na mfuko wake wa kazi na akaelekea mbele ya mlango wa nyumba au flat hiyo ya chini. Naam, msikilizaji, Dr. Im alitolewa kwenye mawazo hayo na sauti ya askari iliyosema kwa sauti ya juu sana, Dr. Im, ndio nani kati yenu? Askari huyo alikuwa akimtumbua macho kweli kweli kwa kuwaangalia watu watatu waliokuwemo mule maabusu pamoja naye.
Ni mimi hapa afande. Aya, nifuate huku. Kuna watu wanataka kukuona. Dr. Him alinyanyuka na kumfuata yule askari. Wakati huo ilikuwa ni majira ya saa 3 za asubuhi, siku ya Jumapili. Nje ya mlango wa chumba aliweza kuwaona Mzee Musa na mwanae Jabir wamesimama. Kisha nao wakafunguliwa mlango, wakapitishwa ndani na kuelekezwa kukaa sehemu moja iliyokuwa na kochi refu hivi la saruji. Baada ya kusalimiana, Mzee Musa aliyekuwa amejaa hofu na huzuni alimuuliza kwa hamaki kidogo. Akamuuliza, haya baba, vipi, kumetokea nini? Umefanya nini tena mpaka upo huku? Dr. Emu alitoa tabasamu la uchovu, tabasamu la kukata tamaa. Akasema, mjomba, sina lolote uovu nilofanya, lakini yaliyonitokea ni makubwa, hata sijui nieleze vipi. Laiti ninge... Dr. Emu alishindwa kujizuia, sauti ilimkwama, chozi likamdondoka maskini ya Mungu. Jabir alimpiga piga begani na kumuliwaza. Sikiliza, mambo mazuri na mabaya huwafika ulimwengu. Nyamaza mdogo wangu, tueleze yaliyotokea. Dr. Emu alijipangusa machozi akamshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillah. Kisha akawahadithia yote yaliyotokea, kuanzia alipopigwa simu usiku, alivyomwaga mama yake, alivyobishana na mama yake, jinsi alivyoingia kwenye ule mjengo namba 2, namna alivyokutana na Dallas, hali aliyomkuta nayo mwanamke aliyekuwa anaitwa Mwana, vipi alivyofungiwa mlango na kuachwa ndani na mgonjwa huyo na mpaka mgonjwa kafariki, Dallas alivyopiga simu kuwaita maafande, Afande Sele na Afande Cosmas, alivyopokelewa kituo cha polisi, alivyokwenda hospitali na maiti kupimwa na mpaka alivyofikishwa pale mahabusu. Alieleza kila kitu, kila kitu Dr. Emu alieleza. Mzee Musa alirudisha pumzi kwa nguvu, kisha akamuuliza kwa huzuni na kwa sauti ya chini, una uhakika mjomba, huyo msichana aitwaye Mwana humfahamu kabisa? Mjomba, si thubutu kudanganya mjomba. Yule msichana ndio mara yangu ya kwanza nimemwona jana, wakati akiwa katika dakika za mwisho wa uhai wake. Alikadhalika na huyo Dallas anayedai kuniona kabla ya wakati huo. Hakika sikuwa ninamjua, naye ndiye aliyekuwa shahidi na ndiye aliyeweka shinikizo kubwa la mimi kuwa hapa nilipo sasa hivi. Usitie wasiwasi sana. Hilo ni jambo zito mno mjomba, lililokutokea. Kutuhumiwa kusababisha kifo sio mchezo. Lakini naamini mwisho wa yote haya utajivua tu katika janga hili. Jabir alimpa moyo Dr. Im. Dr. Im alijinamia kisha akanyanyua uso wake na kusema, wakati huo mambo yangu yote niliyoyapanga yatakuwa tayari yamekwisha haribika. Kweli. Vipi mama? Mzee Musa na mwanae Jabir waliangaliana. Kisha ndipo Mzee Musa alipojibu, mama yako jana usiku baada ya kuachana wewe alikuwa bado ana wasiwasi juu yako. Na kweli wasiwasi wake ulizidi pale ulipokuwa haujarudi nyumbani. Hakulala kabisa, usingizi haukumjia. Na asubuhi palipokucha alikuja Magomeni kutugongea. Alitueleza habari ya kutokurudi kwako na wasiwasi wake. Sote, mimi, mama yako na shangazi yako, mama yake Jabiri na Jabiri mwenyewe, tulitoka. Sehemu ya kwanza kwenda ni Muhimbili. Baada ya kuuliza na kutafiti, tulipata mtu akatuelekeza kwamba umepatwa na matatizo na huenda ukawa upo polisi. Mama yako kama unavyomjua, hapo hapo alipandwa na pressure na akaanguka. Tukampeleka nyumbani. Tumemwacha huko akiwa na shangazi yako Bi Mwema. Mimi na kaka yako hapa ndio tumeamua kuja huko polisi. Dr. M alitulia kwa muda bila kusema chochote. Hali iliwatia wasiwasi Mzee Musa na Jabir. Mwisho Dr. M alijikaza na akasema, haya yote ni majaliwa yake Mola. Mwambieni mama asiwe na wasiwasi.
Mimi sina hatia na naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia katika hili. Naam, ndipo Jabir akamuuliza kuhusu mwanasheria Amani, kaka yake na Zainabu. Dr. M, huyo shemeji yako na baba mkwe wako mtarajiwa, si ninasikia ni mwanasheria? Ndio. Sasa waonaje tukawasiliana nao kuhusu hili swala la matatizo yalokupata? Afu kweli umenikumbusha kitu kaka Jabir. Nitakutajia namba yake ya simu ya Amani, mtafute na umjulishe kila kitu kuhusu tatizo langu. Mzee Musa akaongezea kwa kusema aambiwe Amani ikiwezekana aje hapa alipo Dr. Im ili aje amuelezee mwenyewe, na akishasikia ajue nini cha kusema. Sasa sisi ngoja tuondoke Im, ili tukawatulize nyoyo mama yako na shangazi yako. Vile vile tukufanyie mpango uletewe chakula. Mjomba, hata hamu ya chakula nayo basi sina mjomba. Yaani najiona ovyo ovyo tu wala sijisikii njaa. Mjomba pana, usifanye hivyo mjomba, sawa? Wewe mwenyewe umekwisha sema kwamba haya yote yalokufika ni majaliwa ya Mola. Sasa mbona unafanya hivyo? Yote mpe Mungu bwana mdogo. Chakula kikiletwa kula. Naam. Ilikuwa ni majira ya saa 6:15 hivi za mchana, wakati Zainabu, Amani na msichana mwingine ambaye Dr. Imu hakumfahamu walipoingia chumba cha kukutana na wageni cha pale mahabusu. Zainabu alionekana dhahiri kabisa kwamba alikuwa analia, kwani macho yalikuwa yamemvimba na aligeuka rangi yake na kuwa mekundu. Walisalimiana na Dr. Imu, kisha Amani akamwomba Dr. Imu amueleze upya yeye mwenyewe habari yote, ingawa alikwisha kuelezwa na Jabir. Dr. Imu alimueleza kwa kirefu na kwa ufasaha kila kitu jinsi ilivyotokea, wakati wale wasichana wawili walikuwa nasikiliza kwa makini mno. Alipomaliza akasema, haya ndiyo yalionikuta kaka Amani. Sijui nifanye nini, sijui niseme nini. Maisha yangu yamekwisha kaka, yamekwisha. Naona nitashindwa namna hata ya kujibu na kujitetea. Ingawa ukweli ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, huyo msichana anayeitwa Mwana sikuwa ninamfahamu kabisa kabla hata usiku wa jana nilipomkuta yu mahututi. Yule msichana aliyekuja na kina Amani aliuliza kwa taratibu, ina maana huyo msichana aliyefariki? Nina maana huyo anayetuhumiwa Dr. Im kusababisha kifo chake anaitwa Mwanamtama? Ingawa swali hilo liliulizwa kwa wote, lakini lilikuwa lijibiwa na Dr. Im, naye alijibu kwa kuitikia ndio. Alikuwa anaitwa Mwanamtama, jina ambalo pia nilifahamishwa hivyo hivyo jana na huyo bwana aliyeitwa Dallas. Msichana yule alitulia na kumwangalia Amani machoni, kisha akasema, isije kama Mwanamtama huyo ndiye huyo jirani yetu ambaye nimesikia amefariki. Dr. M alimtulizia macho na kumwangalia kwa makini, akitamani arudie alilokuwa amelisema. Amani akamgeukia Dr. M akamwambia, oh, nimefanya kosa Dr. M, sijakutambulisha kwa mchumba wangu, sidhani kama mliwahi kukutana. Hapana kaka Amani, hatujawahi kukutana, nimesikia tu habari zake. Dr. M alisema hayo na kulazimisha tabasamu ambalo lilitoka kwa majonzi yaliyoonekana wazi wazi machoni mwake, jambo lililomfanya Zainabu azidi kulengwa lengwa na machozi. Mimi pia nimekusikia ukitajwa sana, lakini hatujawahi kukutana. Mchumba wa Amani naye alisema kumwambia Dr. Im. Amani alifanya utambulisho mfupi. Dr. Im, huyu ndiye Fatuma mke wangu mtarajiwa. Fatuma. Huyu ndiye Dr. Im, shemeji yangu mtarajiwa. Zainabu alibwata kilio cha kusitasita na cha kwikwikwikwi, na Amani akamgeukia dada yake akamwambia, mimi nilikwambia usije huko. Sasa unaona? Sasa unaona?
Alimgeukia Dr. Im kisha kaendelea. Dr. Im, huyu mwenza wako huyu, yeye na kilio, kilio na yeye. Sasa hata kama ukilia ndo itasaidia nini ndugu yangu? Itasaidia nini eti? Amani alinyamaza kidogo wakati Fatma akimkumbatia Zainabu na kumbembeleza, kisha kaendelea. Maadamu hili jambo nimekwisha likamilisha, na kuomba Dr. M kesi hii unipe mimi nikutetee. Nimekwisha kumbana na kesi nzito zito zaidi ya kwako. Sawa. Hakika hakuna hoja nzito hapa za kujibu. Sasa sema Fatma, unasema kuna jirani yako aliyefariki naye alikuwa anaitwa Mwanamtama. Fatma alimwacha Zainabu aliyekuwa amemkumbatia kisha akasema, nimesikia kuna msichana amefariki huko Kijitonyama jirani na sisi, naye kama sikosea anaitwa Mwanamtama. Ukweli ni kwamba sikuzipata sana hizo habari, lakini zipo. Amani alitulia kidogo na kuonekana kama anayewaza kitu. Kisha akamuuliza tena mchumba wake. Samahani Fatma, wewe binafsi unamfahamu huyo msichana anayeitwa Mwanamtama? Yeah, lakini si kwa urafiki wala ukaribu wa aina yoyote. Namfahamu kwa kumuona tu, isipokuwa mdogo wangu Zaituni, yeye nina hakika atakuwa anamfahamu zaidi. Kwani nilikwisha wahi kuwaona katika kundi moja wakienda kwenye pati ya sikukuu. Amani alionekana kufurahi na matumaini makubwa, akasema, ewa, hapo ndipo tutakapoanzia. Ninahisi Mwanamtama wa Dr. Im ndio huyo huyo, bila shaka yoyote ile. Si angalabu Mwanamtama wetu wawili wa mji mmoja kufariki siku moja usiku moja, hata kidogo. Atakuwa ndo huyo huyo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, Fatma, una kazi ya kufanya. Hakikisha unahudhuria maziko ya jirani yako Mwanamtama. Amani alizungumza kwa kujiamini kiasi ya kumpa Dr. Imu nguvu kubwa mno ya matumaini. Pia alimfariji kwa kumwambia kesho tukijaliwa, watakapokuuliza lolote, waambie kwamba umeweka wakili wa kutetea ambaye ni mimi. Nami pia nitakuja hiyo hiyo kesho. Dr. Im alifarijika kidogo na kusema kwa kushukuru, asante sana kaka Amani. Sijui ni kushukuru vipi. Pia naomba kesho ukija uzungumzie gari langu ambalo lililetwa nalo hapa jana usiku. Naomba ulitoe wewe nalo. Muda wa kusalimu mahabusu kwa wao wakina Amani uliweza kuisha. Naye akazidi kumwambia Dr. Im kwamba anaondoka, lakini usiwe na shaka Dr. Im, mambo haya yatakwisha salama na hakuna harusi itakayofanyika mpaka tumemaliza jambo hili. Hata yangu pia itaweza kungoja. Dr. Im alimwangalia kwa jicho la shukrani sana huku akisema asante, asante, asante kaka Amani, asante. Zainabu alikuwa wa mwisho kuondoka, lakini kabla ya kuondoka alimwendea Dr. Im akamwambia, kwa nini hali hii imetutokea sisi tena wakati usio mwafaka? Kwa nini Dr. Im? Kwa nini? Yatakwisha Zainabu. Haya yote ni majaliwa yake Mola. Ametuchagua sisi kuwa mfano wa kudra na uwezo wake. Sina hatia Zainabu, lakini nipo rumande. Swali, muombe Mungu, yatakwisha tu mpenzi wangu. Na tafadhali acha kulia. Kulia ni maisha, kulia ni uhai. Ukizaliwa tu kwanza unasikilizwa na kutazamwa kama unaweza kulia. Dalili za uhai wa kiumbe chochote ni kulia, kulia kwa furaha na kulia kwa uchungu. Nisipoweza kulia kwa hili, basi mimi sio binadamu mkamilifu. Acha tu nilie kwa uchungu. Hisia zangu zitapona, zitapona kuwa hakuna tena la uchungu, nitalia kwa furaha. Ukamilifu wa binadamu ni kulia. Sawa sawa kabisa Zainabu Kusai, lakini basi punguza kulia, matumaini hapo ila kidogo, kisha muombe Mungu. Na kweli Mungu atatusaidia. Lia kidogo sasa, wewe unalia sana.
Sawa. Ilipofika saa 4 za asubuhi, mzee Majaliwa alikuwa tayari amekwisha patwa na wasiwasi kwa kutokumuona Dr. Im. Ahadi yao ilikuwa ni saa 1. Kwa kawaida mzee Majaliwa anavyomfahamu Dr. Im sio mtu wa kuharibu miadi. Sasa kumetokea nini? Aliwaza hivyo. Kwa hiyo alivuta subra kidogo, na ilipofika adhuhuri na baada ya kuswali aliamua tu aende akatafutia habari za Dr. Im, kwa vile hana alipokuwa anapajua pa kumpata Dr. Im isipokuwa hospitali Muhimbili. Basi aliamua aende huko huko Muhimbili kazini kwake. Ijapokuwa ni siku ya Jumapili, alikwenda hadi pale hospitalini na huku alikutana na habari za Dr. Im kushutumiwa kwa kusababisha kifo kwa kumtoa mimba msichana. Taarifa zilikuwa zimeenea sana. Mzee Majaliwa alidadisi zaidi na akajulishwa kwamba kwa wakati ule Dr. Im alikuwa mahabusu. Mzee Majaliwa alichanganyikiwa vibaya sana, alikwenda moja kwa moja mpaka huko rumande aliposwekwa ndani Dr. Im. Wakati akina Amani wanataka kuingia ndani ya gari lao dogo lililokuwa sehemu ya kuegesha magari, mara Zainabu alitupa jicho na kumwona mzee Majaliwa akiwa katika mwendo wa haraka haraka akielekea hapo walipotoka wao. Alitamka kwa sauti ya chini chini kumwambia kaka yake, "Hebu kwanza subiri kidogo kaka Amani. Kuna nini?" "Kuna yule mzee anayekuja kwa mwendo wa haraka." "Ana nini sasa huyo mzee?" "Nina hakika anakuja kumwangalia Dr. Im, kwani ni rafiki yake sana. Tafadhali nisubiri kidogo nikasalimiane naye. Samahani sana kaka." "Bila samahani, wewe nenda tu, tunakusubiri." Zainabu alimwendea mzee Majaliwa na kumlaki kwa kumfunulia mikono. Akamkumbatia na akaanza kulia. Mzee Majaliwa alianza kumbembeleza, mwishowe alinyamaza. Wakasalimiana na kisha kila mmoja akamruhusu mwenzake aende anakokwenda bila kuzungumza swala la Dr. Im. Kwani kila mmoja wao alitambua nafsini mwake kwamba hapana haja ya kulijadili swala lile la Dr. Im kwa wakati ule, hasa kwa vile mzee Majaliwa alikuwa bado hajaonana na Dr. Im mwenyewe. Baada ya salamu, mzee Majaliwa na Dr. Im walikodoleana macho bila hata kusema chochote kile kwa muda usiopungua kama dakika 3 hivi. Mwisho mzee Majaliwa alirudisha pumzi kwa nguvu na kumudu akasema, "Haya, rafiki yangu Dr. Im, nieleze kulikoni?" Ni Majaliwa tu mzee wangu. Naam, kila kitu kinakwenda kwa mpango wake Mola. Wewe ukiwaza lako, naye pia anawaza juu lake. Nieleze masaibu yalokufika. Dr. M alijinamia kama vile hajui amweleze kitu gani mzee Majaliwa. Bali baadaye kidogo alinyanyua uso wake akamwangalia machoni na kuanza kumhadithia mwanzo mpaka mwisho kuhusu kadhia ilomlaza ndani na itakayompeleka mahakamani siku inayofuata. Dr. Imu rafiki yangu, sio kama ninajaribu kuwa na itikadi potofu, lakini ni kweli kwamba kila ninayekuwa naye karibu na kumuita ni mtu wangu, basi lazima afikwe na janga kama sio mauti. Nadhani nilikwisha kukwambia jambo hili mapema, sawa, ingawa hukuliwekea maanani. Lakini je, sasa unaamini katika hilo? Mzee Majaliwa, unataka kuniambia nini? Unataka kusema haya yote matatizo yalionifika ni kwa sababu ya kuwa na wewe na urafiki wangu? Yaani urafiki wetu uko karibu? Kumbe unadhani nini? Hayo ndio hasa yaliyokukuta. Mikosi yangu mimi inaanza au tayari imekwisha kuingia wewe, kijana mdogo usiye na hatia, maskini, mtoto wa watu wewe. Urafiki wetu na ukome, uishie hapa. Dr. Imo alitoa tabasamu kubwa huku akitikisa kichwa chake, alafu akamwambia mzee Majaliwa, "Nisikilize mzee. Hata nikifa sasa hivi, hata nikiuawa baadaye, Bado nitakwenda mbele ya haki nikiamini kwamba nimeacha rafiki wa dhati na asiye na dosari kwangu, na ambaye hahusiki na kifo changu. Rafiki huyo ni wewe. Siamini kabisa kwamba kutuhumiwa kwangu au hata ikiwa ni kuwa kwangu kuna uhusiano na wewe. Unajua mzee wangu, nikwambie tu kitu kimoja. Maisha yako wewe yanakwenda kwa jinsi alivyoyapanga Mwenyezi Mungu, na maisha yangu vile vile yanakwenda kwa jinsi alivyoyapanga Mwenyezi Mungu. Kila linalonikuta ni kudra yake Mungu. Na muumini wa kweli kama ulivyo wewe rafiki yangu anatakiwa aamini hivyo. Ni majaliwa yake Mola tu baba. Hakuna binadamu mwenye mikosi. Kila kitu ni majaliwa tu ya Mungu. Mzee Majaliwa aliinamisha uso wake chini, akijitahidi kupingana na machozi yasimdondoke. Alibaki katika hali hiyo kwa nukta nyingi mno. Kisha akanyanyua uso wake huku vidole vya viganja vyake vya kuume vikificha macho yake mawili. Alafu akasita kufikicha macho hayo yaliyokuwa tayari yameonekana ni mekundu yamevimba. Alimwangalia Dr. Imu na kisha akamkubalia. Ni kweli usemayo kijana. Lakini hata hivyo sijui kesi yako itakuwa itatajwa lini. Mzee Majaliwa aliacha alilokuwa anataka kutamka na badala yake akamuuliza swali Dr. Imu ambaye naye akamjibu. Kesho mzee wangu. Wameniambia kwamba kesho Jumatatu jalada la mashtaka yangu litapelekwa mahakamani. Na huenda kesho hiyo hiyo kesi yangu ikatajwa. Mwenyezi Mungu atakusalimu salama Dr. Imu. Hata hivyo mimi sitafika kusikiliza kesi yako wakati itakapofika kesi hiyo kusikilizwa. Tafadhali usinielewe vibaya kijana, na kuomba usiniruhusu nifanye hivyo. Isipokuwa nitahakikisha kwamba mimi na wewe tunawasiliana. Ni kwa nini hutaki kuhudhuria mahakamani? Kwa sababu siipendi mahakama. Ingawa mahakama ni pahali pa kudhihirisha haki na batili, lakini kwangu mimi haikufanyika haki. Kwa hiyo sipendi kuwepo mahakamani. Sawa mzee wangu, lakini nakuomba kwa hali yoyote ile lazima tuwasiliane, na iwapo nitahukumiwa kifo basi pia usiache kuniombea dua. Naam. Msikilizaji, majira ya saa 3 za asubuhi siku iliyofuata, Dr. Imu alifikishwa mahakamani akiwa pamoja na watuhumiwa wengine. Walipofika ndani ya chumba cha mahakama, watuhumiwa wote walikwenda pamoja ndani ya chumba hicho. Baada ya kukaa, Dr. Imu alijaribu kutupa macho yake pande zote kuona jamaa zake. Kweli, kutoka hapo alipokuwa aliweza kumuona mzee Musa, Jabir na mama yake Jabir, Bi Mwema. Na upande mwingine aliwaona Zainabu, mama yake Zainabu pamoja na Fatma. Wote hao walikuwa wamekaa kimya na nyuso zao zikiwa zimejaa huzuni. Lakini Dr. Imu hakuweza kumuona mama yake, jambo ambalo lilimtia wasiwasi mno. Alikadhalika upande wa Zainabu alitegemea kumuona Amani ambaye vile vile hakuwepo. Kwa hiyo alikaa hapo alipokuwa kwa hali ya wasiwasi sana, hasa kwa vile kwa wakati huo hapakuwa na uwezekano wa yeye kuwauliza lolote lile hao ndugu zake. Ilipofika saa 4, kesi zilianza kutajwa na nyingine kusikilizwa, na haikuwa mpaka ilipotimu saa 7 kasoro dakika 10 ndipo jalada la kesi ya Dr. Imu lilipowekwa mezani. Kesi yake ilitajwa na kama ulivyotegemea ilipangiwa siku nyingine na kusikilizwa, na kwa kuwa tuhuma zake kesi hiyo zinahusisha kifo, basi Dr. Imu alikataliwa kupewa dhamana. Wakati anakwenda kwenye chumba kingine kisichokuwa cha mahakama kusubiri kurudishwa mahabusu, macho yake yalikutana sawasawa na ya Dallas. Waliangaliana kwa nukta chache, kisha Dallas Alinamisha uso wake, kitu kilichomfanya Dr. Imu atikise kichwa kwa masikitiko na kutabasamu. Mara baada ya kukaa ndani ya chumba hicho, Dr. Imu alikuja kuitwa na askari ambaye aliongozana naye mpaka chumba kingine. Huko alikuta jamaa zake wote waliokuja mahakamani wakimsubiri baada ya kuruhusiwa kusalimiana naye. Walikuwa ni Mzee Musa, Bi Mwema, Jabir, Zainabu, Fatma na mama yake Zainabu na Amani. Wakati huu naye pia alikuwepo. Dr. Imu alisalimiana na jamaa zake hao wote, kisha kwa haraka akamuuliza Bi Mwema, "Shangazi, mama yuko wapi?" Bi Mwema ambaye ni shangazi yake na Dr. Imu alipiga kimya kwanza kabla ya kujibu, jambo ambalo lilimpasua moyo Dr. Imu. Kisha kwa sauti ya chini chini, Bi Mwema alianza maelezo. Ondoa wasiwasi mwanangu, uitazame hii sawa, jaala ya Mungu ilokushukia. Mama yako ni mzima. Mbona hakuja kuniangalia kama ni mzima? Bi Mwema alitulia kidogo kutafuta neno la kunena ambalo litamfariji Dr. Imu ili asiweze kuamaki. Mzee Musa alimsaidia mkewe Bi Mwema kwa kusema, mama yako kama unavyomjua, mara baada ya kupata habari ya hizi tuhuma, hali yake kusema kweli haikuwa nzuri. Presha ilimpanda. Tangu jana tumemchukua na tunaye huko Magomeni. Anaendelea na tiba. Kule wapi kule wapi kule tumempeleka kaka yako Jabir na mke wake wakakae huko kwa kipindi hiki kwanza kule Kinondoni. Hata hivyo sasa hivi hali ya mamako ni nzuri, isipokuwa yeye mwenyewe pamoja na mimi vile vile hatupendelei kwa sasa yeye aje huku mahakamani. Hali ya maswali ya majawabu ya kesi za mahakamani vinaweza kumpandisha tena presha mama yako. Isipokuwa tutafanya mpango wa kuomba ruhusa ya yeye kuletwa aje muonane huku mahabusu. Na mpango huo yeye mwenyewe pia ameuafiki. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mjomba katika hilo. Usiwe na wasiwasi kabisa mjomba. Dr. Imu hakuweza kuzuia machozi asimtoke. Alihisi kutambaliwa na kitu chenye joto juu ya mashavu yake, huku akihisi kitu kingine kama jiwe kwenye koromeo lake. Alitoa sauti ya kujikaza na yenye mikwaruzo na akasema, imefika hali ya mimi kuto kuonana na mama yangu zaidi ya siku mbili pasipo sababu ya maana kweli. Mjomba, nimekosea nini Mungu? Nimemkosea nini Mungu mimi? Sina hatia mimi. Sina hatia. Machozi yalizidi kumtoka kiasi cha kuwafanya wote waliokuwepo watokwe na machozi. Bi Mwema, mama yake Zainabu, Fatuma na Zainabu mwenyewe akiongozana nao. Walikuwa hawatokwi na machozi tu, bali walikuwa wanalia. Amani aliliweka sawa hiyo hali kwa kuambia, haya sasa futeni machozi yenu nyote. Kumbukeni mko mahakamani hapa na mmeruhusiwa kumsalimia tu ndugu yenu na sio kumlilia lilia hapa. Ingawa na yeye pia chozi lilimtoka kidogo. Aliendelea kusema huku akimwelekeza Dr. M kwamba Dr. M, wewe huna hatia, sisi sote tulio hapa tunalifahamu hilo. Na mimi nitahakikisha kwamba jamhuri ya nchi yetu pia inakubaliana na sisi kwamba wewe huna hatia. Tayari nimekwisha jiandikisha kukutetea wewe. Kazi niliyokuwa ninaifanya tangu asubuhi. Nimekwisha kuonana na waendesha mashtaka wa kesi yako, hivyo hii kesi sina wasiwasi nayo kabisa. Na Fatma ameshaletea taarifa za awali ambazo zinapendeza. Mwanamtama ambaye ni jirani yake aliyefariki, imegundulika kwamba ndiye mwanamtama huyo huyo ambaye Dr. Imu unatuhumiwa kwa kifo chake. Hivyo huo ni mwanzo mzuri katika kufuatilia hii kesi. Wote ikabidi wamgeukie Fatma ambaye naye akaeleza, habari nilizozipata ni kwamba mwanamtama jirani yangu aliyefariki ndiye huyo huyo mmoja ambaye Dr. Imu anatuhumiwa kusababisha kifo chake. Pia marehemu huyo yupo karibu sana na ndugu yangu Zaituni, na nina hakika Zaituni atakuwa anajua habari zake angalau kwa uchache. Baada ya kusema hivyo, Amani akamuita Fatuma ambaye ni mpenzi wake. Sasa hakikisha unakwenda kwenye huo msiba mwanamtama kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matanga, Jifanye kwamba mpenzi mno wa marehemu Mwanamtama huyo, sijui sawa. Jifanye ulikuwa ni rafiki yake sana. Na wakati wote ukiwa huko msibani masikio yako yawe wazi. Yawe masikio yako yawe wazi zaidi kuweza kuwa karibu na shoga zake marehemu, wasichana wa umri wake, ukianzia ndugu yako Zaituni. Amani alikuwa analitawala baraza lile kwa mipango yote. Alimgeukia mzee Musa na akamwambia, mzee, kabla tujaondoka hapa, kwa pamoja tutafanya mpango wa mama kumtembelea Dr. M, na hilo linawezekana. Dr. M sio mfungwa bwana. Alipokuwa anamaliza kusema hivyo, alimwangalia Dr. M aliyekuwa kwa wakati huo yupo kimya anasikiliza tu. Amani alimsogelea akamshika bega kisha akamwambia, gari lako tayari nimelitoa. Hivi sasa niambie wapi pa kulipaki tu. Maadamu alipo tena kituo cha polisi, pengine popote utakapoliweka ni sawa tu kaka Amani. Hata ukiwa nalo wewe ni sawa tu kaka, hamna shida. Basi wacha nilitumie wiki nzima kwa hizi shughuli zangu pamoja na kwenda kumchukua mama na kumleta huko mahabusu. Kazi hiyo niachie mimi, sababu gari langu ninataka kulipeleka haraka kwa matengenezo madogo madogo. Fatma aliomba radhi na akaaga kwa sababu ya kutaka kwenda kuhudhuria maziko ya Mwanamtama ambayo yalikuwa yanafanyika siku hiyo hiyo wakati wa alasiri huko kwao Kijitonyama. Baada ya Fatuma kuondoka, wengine wote nao waliagana na Dr. Im na wakaondoka. Amani na Mzee Musa walikwenda kwenye ofisi za mahakama, wakaonana na wahusika na kibali kikatolewa cha mama yake Dr. Im kwenda kumtembelea mwanae jioni ya siku hiyo hiyo, lakini iwe ni kabla ya saa 12, na aliyeruhusiwa kuongozana naye ni wakili wake tu ambaye ni Amani. Amani akaelekezwa nyumbani kwa Mzee Musa Magomeni, naye akaahidi kwenda kumchukua mama yake na Dr. Im huko Magomeni. Ilikuwa ndo mara ya kwanza kwa kijana Amani kukutana na mama Im, mama yake na Dr. Im. Lakini cha ajabu kilichotokea sasa kati ya wawili hawa. Je, unataka kujua ni nini? Basi usikose katika mwendelezo wa hii simulizi. Msimulizi nilokusimulia simulizi hii inaitwa Uncle J, kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi inayoitwa Majaliwa.